Wanasema ukiona mtu ametoka nje ameingia kwako bila hata kupiga hodi, kile ambacho anapotea ama he's running away from ni moto mkubwa huko nje. Ukiona nilitoka mbio mbio mpaka kwa deputy president nikaingia mpaka kwake bila hodi, jua kuna moto kule nje. Na niliona that it's the time I should make that decision. It doesn't matter mahali nitatupwa, mahali nitakimbizwa, because I know where this country is going. And as they say, a broken clock is always right twice in a day. There's a broken clock called Raila Amolo Odinga. There's one thing that is right, that a third and final liberation is coming. But he is so obsessed and blinded by politics of puppetry that he doesn't realize that the third and final liberation of this country is that wenye nchi, wananchi wanataka kuwa wenye nchi. This is the time that the owners of this country want to take and participate in deciding their own destiny. Will no longer allow us to be spectators katika nchi yetu. And this is the final and the third liberation. Wenye nchi wakiwa wananchi na wawe ndio wenye nchi.